Haleluya, watu wa Mungu, nataka nizungumze nanyi kwa habari ya COVID-19 ambayo watawala wengi wameshikilia bango na kuwalazimisha watu waweze kufanya vitu ambavyo havikutakiwa kabisa kwenye miili yao. Nazungumza nanyi watawala wa ulimwengu, watawala wa nchi, wafalme, malkia, marais pamoja na wasaidizi wake. Mmemkataa Mungu kwenye fahamu zenu. Mnawalazimisha watu waweze kuchanjwa pasipo ridhaa yao, mkiweka vigingi na masharti mengi wasiweze kufanya chochote kwa sababu ya upumbavu wa mawazo ambayo mnazidi kuwaza. Kitendo ambacho mmeanza kukifanya serikalini ni kitendo ambacho ni chukizo sana kwa Mungu. Mnafukuza watu kazini kisa wamekataa kuchanjwa chanjo. Mnaamua muanze kuweka masharti kwamba asiyechanjwa awaye yote hataweza kuendelea na chanjo, hataweza kuendelea na kazi. Mmeleta barua kwa wafanyakazi, mmeleta barua kwa wafanyakazi, wawepo madaktari, mmepeleka barua, walimu mmepeleka barua, na sehemu nyingine nyingi mmepeleka barua kwamba asiyechanjwa aidha kufika muda fulani tutamfukuza kazi serikalini. Mmeamua kufanya vituko na vitendo ambavyo vinaonyesha wazi mnakufuru uwepo wa Mungu, mnakufuru uwezo wa Mungu. Ni kweli paka akiondoka ndani panya hutawala. Alikuwepo mtawala mmoja Magufuli, ni miongoni mwa watu ambao walikuwa ni watu wakisimama kinyume na chanjo ya corona, akijua wazi kabisa kwamba ni chukizo machoni pa Bwana na ni kufuru kuu mbele za Mungu, akikataa kabisa kwamba watu hatuwezi kwamba waweze kuchanjwa hata kwa hiari. Hakutaka kabisa, akasema sitaki chanjo kabisa. Lakini ninyi mmeamua na kuwalazimisha watu waweze kuchanjwa. Mwanzoni mlifanya vyema mkisema iwe hiari, lakini kwa sasa mnapenyeza taarifa taratibu na kuweka masharti kadha wa kadha yanayoashiria wazi kwamba sio hiari. Wakishafanikiwa kuchanjwa wote wafanye kazi, alafu mnakuja taratibu na kazi. Lakini nataka niwaambie, mmewachisha au mnataka kuwachisha watu kazi ili mbaki tu waovu madarakani na maamuzi yenu ya watu maovu, kwa sababu kila wazo la mwovu ni chukizo mbele za Mungu. Kila wazo, hakuna wazo jema la mwovu mbele za Mungu, kwa sababu azinie na mwanamke hana akili kabisa, na kwa kuwa ni hivyo basi ufahamu wake wote umechanganywa na uchafu kwenye ufahamu wake, na kila wazo lolote ni wazo chafu mbele za Mungu. Hivyo mnafanya kila jitihada muweze kuwafukuza watu kazini ili wasiwepo kazini, mubaki ninyi mlio waovu, ili kila jambo muweze kuamua hiyo ovu tu, hiyo ovu tu. Nataka niwaambie, mimi niliyo wakili wa Kristo, ni kweli kabisa wacha Mungu wataweza kuacha kazi, kwa sababu wana siri za Mungu zilizokaa kifuani pao, wakijua kabisa ni chukizo kwa Mungu chanjo ya korona. Ni kwamba mnakataa kabisa uwezo wa Mungu kuweza kuokoa. Na wacha Mungu kwa kuwa na siri za Bwana, naye amewajulisha kuwa hili ni kufuru mbele zangu. Awaye yote asiweze kuchanjwa, hata kama ni mfanyakazi wa serikali asiweze kuchanjwa. Hivyo wataacha kazi, lakini damu za watu zitawalilia. Katika kitabu cha Mathayo 2:18 anasema, sauti ilisikika Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako. Narudia, sauti ilisikika Rama, kilio na maombolezo mengi, Raheli akiwalilia watoto wake, asikubali kufarijiwa kwa kuwa hawako tena. Mmeamua kabisa kila sehemu mkiweka masharti ya kipumbavu ya kuwafanya kila mtu aweze kuchanjwa, ambayo wakati wa mwanzo mlikuwa mnasema hiari, tukawashauri tukasema ni vyema fanyeni hivyo, lakini sasa mmeamua kufanya kwa lazima, mkiweka masharti ya kwamba asiyechanjwa tunamfukuza kazi. Na kwa kuwa watu wengi wanategemea hiyo watoto wale, wanategemea hivyo ndugu zao waweze kula, hivyo wataweza kwenda kuchanjwa, lakini ndani wakilia kilio kikuu kwamba watu kwa nini wanaamua kufanya vitu kama hivi vilivyochukizwa mbele za Mungu. Lakini wamchao Bwana wako tayari kwenda kula vyura, watakula hata panzi. Naam, hata mimi nitakula hata panya, makusudi tu nisimwasi Bwana, kama ninyi watawala mnavyoamua, kwa ajili ya kwamba mwatendesha watu dhambi, nanyi mkiwa waovu, ili mfanye maamuzi yaliyo kipumbavu, kisha Mungu afarakane nao wote. Nawaambieni, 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 mimi niliyo wakili wa Kristo, nawaambieni, niliyo wakili wa Kristo duniani, ninasimama mbele za Mungu siku zote. Nawaambia ya kuwa ni kweli kabisa mtafanya vituko hivyo, ni kweli, lakini mtapoteza kizazi chenu, mtatafunwa kizazi pamoja na ninyi, mtatafunwa kabisa, sio mbinguni tu, kuanzia hapa hapa duniani. Nawaambia kabisa, mimi nasimama na hivi tupo kwenye mazindiko, tukizidi kujizindika kwa Mungu na kumkaribia Mungu sana, ili hasira, kwa maana Mungu amechukia na hasira nyingi kwa ajili yenu mnaofanya vituko kiwango hicho. Lakini nawaambieni, nawaambieni, ni chukizo kuliko chochote mnachokifanya. Ya heri mtawala yote, fikiria ni toba tena. Msifanye vituko mlivyoamua kabla mjafanya maamuzi ya kuwaondoa waliokataa kuchanjwa, kabla ya kuwafukuza kazini, kabla. Hebu fikiri ya kuwa watu wache ambao wameamua kuchanjwa waache wachanjwe, lakini ambao hawataki kuchanjwa wasichanjwe, lakini waendelee na kazi, sio kuwafukuza kazi. Wafukuzeni watu hao, lakini kuna hatari kubwa mkapoteza uhai wenu. Kuna hatari kubwa mkapoteza madaraka. Kuna hatari kubwa mkawa vipofu na vilema. Kuna hatari kubwa, kuna hatari kubwa mkajaa matumbo na magonjwa kadha wa kadha, mkiwa bubu, msiweze kufanya chochote, kwa sababu mmeamua kufarakana na uso wa Mungu wazi wazi kwa makusudi maalum ndani ya mioyo, kwa sababu mmekusudia kabisa kumtenda Mungu dhambi. Nami nawaambieni kuwa kwa kuwa mmekataa kusudi la Mungu lililo jema, mmekataa wokovu, mmekataa kwamba watu wasiweze kusimama na kweli, ila mnalazimisha kwa kuwawekea vishariti vya kipumbavu kwamba awaye yote asiweze kufanya kazi asipochanjwa. Nami nasimama kama wakili wa Kristo duniani ya kuwa ole wake, ole ole unayewalazimisha watu waweze kuchanjwa ili waweze kupata kazi, ili waendelee kazini, lazima wachanjwe. Ole wako, ole wako! Ni adhabu kubwa ambayo sio utaipata mbinguni, bali hapa hapa. Sio usubiri tu moto wa milele, la hasha. Mimi nasimama mbele yako, mimi nasimama mbele yako, hata kama utaamua kwamba unishike unikamate na kuniburuta, lakini mimi ni wakili wa Kristo. Utaniburuta, tutaburutana na kuhakikishia na amekufa si visa hizi, lakini nakuhakikishia kuwa lazima adhabu kali uipate, ila kwa sababu umeamua kufanya vituko vya kila namna, hapa ndipo kizazi cha Eliya kitakapotokea. Kizazi cha Eliya Ndipo tutajitokeza wazi wazi, tutajitokeza wazi wazi, kwa sababu mmeamua kufarakana na uso wa Mungu, mkiwalazimisha watu waweze kupata chanjo kwa sababu ya upumbavu wa hali ya juu na kukufuru kubwa mbele za Mungu. Na kuhakikishia kizazi cha Eliya tunajitokeza wazi wazi. Kizazi cha Eliya tunajitokeza wazi wazi. Lakini sasa fikirieni kabla hatujajitokeza. Fikirieni kabla kutokuwalazimisha watu tena. Ondoleni sharti ambayo mliweka, hata kama mmeshapeleka barua kwa wafanyakazi kwamba hakuna atakayefanya kazi asipochanjwa. Badilisheni hilo jambo, ila wahakikishie kwamba anayetaka kuchanjwa chanjwe, kwa sababu ni wengi ambao hawampendi Mungu. Na wewe mtawala, fikiri toba, ukapate kutubu na kuungama uovu wako, na Mungu aweza kuzidi kusimama pamoja na wewe. Lakini kama hautafikiri tena kuhusu toba, ndipo Mungu ataondoa mkono wake juu yako. Nasi kizazi cha Eliya tunajitokeza wazi wazi. Naam, mimi wakili wa Kristo duniani, wakili wa Kristo duniani, Maranatha. Amen.